Akaona na tazama, dunia imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani, akiangalia ni ulevi, uchawi, uzinzi na maovu yote ambayo kwayo mwanadamu Mungu alikuwa amemkataza asifanye. Gharika ikashuka. Nenda Sodoma na Gomora, Mwanzo 19. Watu wanaingia kwenye ibada, majumba ya kuabudu na dini zao, wakitoka pale dhambi na wao wao na dhambi. Mungu alishusha moto kuwa ishara ya hapa nayopazungumzia sasa, kwamba kuna mambo mengi ambayo yanakwenda kutokea na dalili zimeshaonyesha kabisa. Kama mwanateolojia nasema sielewi ni ishara gani ambayo Biblia inasema mkiyaona haya na haya tambueni kwamba ninakuja. Maana Mwokozi alikuja mara ya pili kwa ajili ya kuleta wokovu. Anayetaka wokovu aupokee, ambaye hataki aache kusubiri hukumu. Sasa kuna kitu kinatarajiwa huko mbele ya safari, hiki nikisome kwamba wafu waliokufa wakiwa watenda mabaya au wakiwa watenda mema, na walio hai wote mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Na Biblia inasema hukumu ya Mungu haina upendeleo. Hapa duniani si hukumu watu wa sheria, lakini mtu akiwa na fedha, kama vile mithali dhalimu ya kizamani ilisema, penye udhia penyeza rupia. Mtu akiwa na hela ni nadra kufungwa. Mtu akiwa na sifa fulani ni nadra kufungwa, lakini hukumu ya Mungu itakuwa ni ya haki. Wale waliokufa wakiwa watenda dhambi, wale waliokufa wakiwa watenda dhambi, tumesoma inasema kwamba watafufuliwa, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Haijalishi duniani mtu alikuwa na heshima kiasi gani. Ndio maana ukisoma Mathayo 16:27 inasema atafaidiwa nini mtu apate sifa za dunia lakini akaangamia? Kwa hiyo kuna kitu cha namna hiyo kinakwenda kutokea. Ndio maana tumesoma katika kitabu cha Danieli anasema wafu watafufuliwa, waliotenda dhambi, haijalishi una dini. Nilikuwa nahubiri juzi pale Kakese siku ya Jumapili, nikasema dini yako ni sawa, kuabudu kwako ni sawa, Mungu hana ugomvi nacho, lakini shida ni dhambi. Nikawapa mfano huu kwamba ukiangalia, natolea mfano, iwe labda ni saa 12 kasoro dakika 3, ni saa 12 lakini kasoro dakika 3. Unaamini kuna Mungu sawa, una dini sawa, unasali sawa, lakini kasoro dhambi na chachu kidogo inachachusha donge zima. Ndio maana tunalifiana juu ya mambo yajayo. Waliokufa wakiwa watenda dhambi ni kufufuliwa na kwenda hukumuni. Waliokufa wakiwa wacha Mungu. Unajua mwingine akishindwa anadhani wote wameshindwa. Ndugu, Mungu alishapa. Wakati fulani nabii Eliya akasema, ee Mungu, wamewaua wote, nimebaki mimi wa mbegu na wao wanatafuta waniue. Mungu akamwambia, ishia hapo hapo. Wako zaidi ya wacha Mungu 7,000 wasiolewa, wasiozini, wasiologa wala kulogwa. Haitawezekana shetani afute mbegu takatifu duniani. Naomba nikujulishe hilo. Wako waliokufa sio walevi, waliokufa sio wachawi, waliokufa wavuti sigara, sio wazinzi. Siku hiyo watafufuliwa. Biblia inasema watang'aa kama mwangaza wa jua katika ufalme wa Baba yao. Na siku hiyo ikitokea uko hai, ukiwa mtenda dhambi, na wewe hukumu ni pale pale. Kama ulikuwa mcha Mungu, na wewe utakwenda katika uzima wa milele. Rai yangu napomaliza ni hii: acha dhambi. Dhambi sio dini ndugu, haijawahi kumsalimisha kiumbe yeyote. Hata shetani tuliyemsoma namba 1 ndiye kiumbe wa kwanza kutenda dhambi, haikumsalimisha. Anasubiri hukumu ya Mungu. Na msema hadharani, wengi Wanamwabudu kwa baraka za ndagu, baraka feki na jehanamu naenda. Biblia haikatazi utajiri. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, sisi matajiri imeshakula kwetu. Biblia inasema ni afadhali, ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia uzima wa milele. Uje tukutafsirie nini maana ya ngamia, tukutafsirie, usiseme juu juu hivi. Neno linaua, roho inahuisha. Ibrahimu alikuwa multi-bilionea lakini alimcha Mungu. Ni swali ya kaburi hili. Juha mmoja aje apite hapa na mapembe yake ya uchawi. Mimi nakwambia utaisoma namba. Acha dharau kwa jina la Yesu. Dharau mimi sipendi kabisa. Haya, tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako na baraka zako. Umati huu ni ishara kwamba binadamu tunaheshimiana, na mnyama akifa, kama nilivyohubiri siku moja, ua kuku yako, chinja mbuzi yako, chinja ng'ombe yako, utasikia doli inaongea. Lakini chukua mtoto wako mchinje, useme mtoto wangu, ndio utaona polisi na serikali wanavyosimama. Ina maana mwanadamu ni kitu cha thamani sana. Naomba neno hili tufae sisi sote, na kaburi hili ambalo sasa tunashusha mwili wa mtumishi wako Bwana, ulilinde, ulitunze, malaika wawepo kulihudumia. Ninatamka kwa mamlaka, ole watakayesubutu, kwa sababu hakuna juha mjinga kama mchawi. Yuko kama mchwa ambao unauma hata kama unajua ni jiwe na unaisoma namba. Kwa jina Yesu natamka ushindi wako juu ya kaburi hili na mwili wa marehemu tunakwenda kuuweka katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Niombe msi sasa watu walioandaliwa, naomba uelekeze taratibu. Leo tumeitoa siku hii ni ibada kwa ajili ya mazishi ya mtumishi wa Mungu. Elekeza vizuri, elekeza vizuri, mnaiweka balance kule na nyuma, katikati ni wapi? Mkamate vijana, mnaelekezana ishuke vizuri. Na maeneo mengine sasa wana mashine, lakini hata sisi manispaa kuna siku tutafika huko. Amen. Tunaomba uimbaji MC, baada ya hapo atakaposhusha utasimamia wanandugu wachache upande wa baba wa mume wa marehemu kuweka mchanga kutuwakilisha. Baada ya hapo ndugu upande wa marehemu wachache kutuwakilisha, na baada ya hapo itafuata technician kuweka nondo na nini kwa ajili ya kuweka mashada. Baada ya hapo tutafunga ibada kurudi nyumbani kwa wafiwa. Baada ya hapo mafundi watabaki hapa wakishirikiana na mmoja ambaye atakuwa ameteuliwa kushirikiana nao. Na Mungu atubariki. Uimbaji tafadhali. Kuski Kuski
Sehemu yangu
asikamate mmoja, nataka kuelekezwa
wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja
pamoja
na wewe pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safarini mbele nichukue mlango wa mbinguni niingie na wewe
Basi nyanyuka, hiyo. Nyanyueni juu tuone, nyanyua juu tuone, shika chini watu, twende juu kidogo,
pamoja na wewe
twende juu
pamoja
kama iko balance kwanza. Haya, twende juu,
mlango ni wa mbinguni niingie na wewe
juu hapo, kamata juu. Haya, tunaacha kama tavuta.
pamoja
Usitoe wewe, usitoe.
pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe, niongoze safari Leo nichukue mlango mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe mlango mwa mbinguni
Naomba cheki balance iko sawa. Walau Ya pili basi. Walau na hiyo tuwekeni, weka na hiyo. Zishe. Sasa okay. Oh. Naomba kuski kuimba tenzi kwa nguvu. Hii ni ibada tafadhali.
mali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yani kute mashaka sawa sawa na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe yani kote mashaka sawa sawa na wewe mali hapa sikutaka ili heshimiwe na yani kute mashaka sawa sawa na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe na yani kote mashaka sawa sawa na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe na yani kute mashaka sawa sawa na wewe.
Jina la Yesu. Naomba msikilize huyu bwana. Sawa. Jina la Yesu Kristo. Hayo kutukuza. Yale mweke mwishoni kabisa. Ambao
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, pokea sifa. Bwana Yesu tunakutukuza wewe Bwana, pokea sifa. E Baba, e Baba, pokea sifa.
Legeza, legeza wewe, legeza wewe, legeza.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, pokea sifa. Bwana Yesu tunakutukuza wewe Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, pokea, Baba, pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Pokea sifa.
Asante MC, asante. Ndugu zangu, hapo mwanzo nimewashukuru kwa ajili ya kuitikia watu wa manispaa na kutoka sehemu zingine. Mungu awabariki. Hatua inayofuata sasa, nitaomba wanandugu upande wa mfiwa wachache wasiozidi watano kuwakilisha kutia mchanga kaburini. Naomba mchanga ule uandaliwe uko hapo. Tutaanza na niombe mchungaji Mgobeni kutoka Dar es Salaam wakilisha wachungaji. Tuko wengi wengi. Mchungaji Mgobeni kutoka Dar es Salaam wakilisha kutia mchanga. Baada ya hapo wanafuata mfiwa pamoja na wazazi. Nimeona mzee yuko hapa na wazee wako hapa. Mungu awatie nguvu wazazi wetu. Ehe, ni zamu sasa. Naomba msaidie mchungaji Mgobeni. Mchungaji Mgobeni kwa niaba ya wachungaji. Faini, Mungu awabariki sana. Mchungaji Mfiwa, ehe, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Leta na huku, leta na huku. Lete. Ehe. Watoto pale liende nani pale, koleo moja liende pale. Lisiwe koleo moja. Ngoja, ngoja, ngoja. Nyie subirini kidogo, subirini. Wamama upande wa mama. Ehe, hapa kama kuna watu wanaweza. Mama mzazi baadaye kidogo. Tunaanza upande wa kina mzee Kameme kwanza. Ehe. Naomba kujua. Sawa. Sawa, Mungu awatie nguvu. Mungu ni Mungu wa wajane, ni baba.
Yatima, Mungu awabariki watoto.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.